Zai, nadhani taarifa zangu umezipata kwa mimi nimerudi. Lakini ile upo busy tu na mambo yako au nitafuti wala nini.
Hivi una aibu wewe? Mudi, nilikukabidhi moyo na mwili wangu vyote kwa pamoja. Ina maana umesahau ulichonifanyia, si ndio?
Na ndio maana nimerudi na nimekutafuta ili kukuomba msamaha. Alafu ule ulikuwa ni utoto. Si unaona saizi nimekuwa. Sio tena Mudi Makuku yule uliokuwa unamfahamu wewe. Nimekuwa Zai, cheki.
Kimya! Utoto. Utoto kwenye mwili wangu mimi Mudi. Nisikilize nikwambie. Mudi, kaa mbali na mimi. Nakuchukia na sitamani hata kukuona Mudi.
Hata kama unanichukia, lakini usije ukafikiri mimi naweza kukaa mbali na wewe. Hata siku moja haiwezi kutokea. Poa. Muni akipenda, elewa amependa.
Sikupendi, nasema kaa mbali na mimi.
Sikiliza nikwambie. Taruhusu mtu yoyote akusogelee yani. Sitokubali nikupoteze hata siku moja. Hii haishi mpaka aishi.
Sasa sikia mwanangu, ngoja nikupe challenge moja. Ulishie kuvuka maji?
Maswali gani Mungu unauliza hayo? Hapo sija kuvuka maji.
Sio kuruka dimbwi, yani kusafiri kwenda Zenji.
Nakuelewa. Sijawahi.
Sasa wewe una uuni wote. Mimi hapa nimetoka hapa mpaka Zenji. Muone sasa.
Hii.
Utaniambia nini?
Sasa wewe mwanangu, yani umeenda Zenji tu hapo mwanangu, Zenji tu hapo. Wewe brother Mudi kaenda Sauzi. Mwanangu kitambo kwenda Zenji tu hapo mwanangu, acha kuchamba umbea. Mwani kaa Kobe. Sasa sikia. Sasa siku mwanangu kaenda Kampalange, ndio tuelekeze tupite na brand wenzio.
Oya Isco, mwambie mwanao hizo dharau. Wewe unajua bei ya amani? Haya maana wamenipa zungu, wamenipa wazungu Zenji. Afu sio kaka kamshari wako.
Wanye, mimi nimesika vipi katika harakati zenu? Mbona kama hivyo kicha wangu mnatekeleza mnachukulia poa. Mbona msera bishi yani ile kana namna gani vipi kapoa bado mnachukulia baridi. Watulizeni vijambio vyenu.
Sikia mshale, tuliza kijambio chako.
Wa mamdogo. Sasa ndo maisha gani kicha wangu kama hivyo natekeleza afu nachukulia poa? Yaani unapita skani kama vile unapita zako chioni. Au tumekuwa vinyesi sasa hivi?
Sio hivyo Isco. Kuna tukio la mauaji nasikia limetokea kwa Mama Zena.
Mauaji?
Mauaji?
Na ndio maana mnaniona nipo hivi.
Watondoke mwana.
Buruze.
Wawe vipi?
Siendi, nasema siendi.
Na na misiba.
Yaani tangu nimerudi Bongo matatizo tu. Kweli huku Bongo kule Zenji. Nakonda na mawazo mwenzenu. Afu sisi wa Afrika waongo sana. Aliyesema mdogo mdogo ndo mwendo nimemkuta anavuka barabarani huku anakimbia.
Mauaji yamekisiri hapa mtaani. Kabla ya kazi ulionipa, kuna changamoto nyingine naona zinajitokeza.
Sawa. Hata mimi nalifahamu hilo. Ila ile kazi ndio ina umuhimu zaidi. Na hakuna chochote tunachokipata mpaka sasa hivi.
Kipi nilichokipata? Kuna vijana wanaingia mtaani. Kuna kijana anaitwa Mudi. Nahisi anaweza akawa mhusika wa ile swala. Ila nipe muda nipate kuendelea kufanya uchunguzi.
Sawa, sijali.
Vipi mwanangu? Ndio ulikuwa unasikia sauti yako hapa nyuma?
Hapana, sio mimi. Mimi mwenyewe nimeshangaa kukuona wewe uko hapa. Maana nimetoka maskani sijakuta mtu yoyote. Na ndio ilikuwa naelekea nyumbani tena.
Aha. Basi ula ula. Hapa sasa ndo naanza kupata majibu ya maswali yangu.
Majibu gani tena Pato?
Naona sura ngeni hapa mtaani. Zinaingia, zinatoka. Na sijui changamoto nini. Alafu na kuhusu kifo cha macho. Unajua kinanishangaza sana. Sijui kuna changamoto gani?
Pato, mimi ni rafiki yako ujue. Naambia ukweli, usharibu nini?
Oa. Oa, mimi sijanya. Sijaribu mwanangu. Unajua nini? Tunachunguzwa. Yaani nachunguzwa mimi, wewe na kila mtu mtaani hapa.
Sawa, subiri tuone mwanangu utakavyokuwa.
Najua mwanangu huo niamini. Ila lakini nikuahidi kitu kimoja. Nitafanya upelelezi wangu. Nitafanya serenge zangu. Na lazima nimjue panya gani anayesumbua hapa mtaani.
Pato bwana. Haya sawa. Ngoja tuone matokeo yake.
Hivi Pato, kwa nini unapenda kunifatafata hadi nyumbani usiku lakini? Yaani nimekutoa kule kwa sababu ya heshima ya dada tu.
Mamtu. Kwanza mimi naomba unisamehe. Lakini pia mimi sijaja kwa ubaya. Nimekuletea zawadi. Please. Naomba ipokee.
Hivi Pato, unanionaje? Au unanichukuliaje mimi? Naanzaje kuchukua hiyo zawadi yako?
Queen. Lakini hii ni zawadi tu. Na nafanya hivi mimi kwa sababu nakupenda. Queen, mpaka nakuletea zawadi. Ujue haya ni mapenzi. Sawa. Mimi najua unipendi. Najua kama huna hisia na mimi. Lakini kumbuka nina hisia. Sawa, mimi najua unipendi na huna hisia na mimi. Najua mama. Mimi najua hisia haziji tu hivi hivi. Hisia ni kama mtoto. Mtoto anaanza kutambaa, anatembea, mwisho wa siku anakimbia. Na hata mapenzi ni hivyo hivyo. Queen, mimi naumia. Queen, umeliona hii? Queen, ni kufuli. Lakini kufuli hii, huu ni moyo wangu. Na ufunguo wake unao wewe. Nakuomba mama yangu, hata kinafasi kimoja tu. Mimi nakupenda. Nakupenda kweli.
Wewe. Eh? We nani na kwa nini uko maskani kwetu hapa? Eh?
Samahani brother. Nivute pua kidogo nijue labda naota au. Haya, wewe nani? Na umefuata nini maskani kwetu? Sisi hapa ndo wazawa. Nimezaliwa hapo njia panda. Mamangu hata hospitali hajafika.
Ah, yani wewe umekuja maskani kwetu na kukuta maskani kwetu umelala, alafu unaniuliza mimi nani? Yaani kwenye eneo langu unaniambia mimi nani? Sasa mimi au wewe ndo wa kumuuliza mwenzie? Eh? Sasa nisikilize. Unapokuja sehemu za watu hakikisha unauliza wenyeji, sawa? Sawa eh? Mimi tangia nimeanza kukaa maskani hapa wewe sijawahi kukuona. Sikujui. Wewe nani? Oya nijibu chapo, sikia nitakuzingua, nijibu chapo. Sawa? Naongea na nijibu chapo. Hii maskani mimi maskani yangu nimegaramikia. Haikuwa hivi. Hebu inuka, inuka. Oya. Ukija sehemu za watu hakikisha unaonana na sisi wenyewe, sawa? Maskani haikuwa hivi mdogo wangu. Sawa? Eh? Usinitishe na mwili wako. Kama mwili mwenyewe nao, hii maskani naijua kitambo. Umeona huu mti huu? Nimeupanda mimi hapa huu mti. Ulikuwa mdogo nimehudumia, nimeweka mpaka mbolea yangu mimi mpaka mti umefika hivi. Kwa hiyo sio unakuja unalala tu hapa. Maskani kwetu. Eh? Unalala maskani kwetu kweli utia uchulo? Eh? Unasemaje? Oya nitakutia vichwa mwanangu. Oya nimeshapigana na watu kibao, nimepigana na watu 10. Wawili nimewapiga, nani amenipiga? Sawa? Nitakuzingua. Unapokuja sehemu za watu hakikisha kwanza unaonana na wenyewe, sio unaingia tu hapa. Sawa?
Chileko, chileko, chileko. Aya, achia nini?
Tena uangalie vizuri wewe.
Achia nani? Fatuma Kizungu Majuma nchokonosha ngazi kaja nyi.
Oya Isco, mwambie kibonge nitamdondosha.
Oya, nisikilize mdogo wangu. Mimi sio kibonge. Oya, mimi kidali mwanangu, mimi nainua chuma ujue, mimi nainua kilo wewe huwezi kuinua mdogo wangu. Sawa, tuko mtaani wana 6 pack, mimi na 8 pack, mwana 8 pack mdogo wetu. Angalia.
Vunga wewe. Mkani chini kwanza.
Oya.
Ni vipi kichwa wangu unatekeleza unachukulia baridi?
Huyu vipi huyu? Mbona anatembea kama bigi bigi yule na nini pocho pocho? Eti huyu wapi? Alafu mwangalie anatembea vile. Yaani kama wale watu wa PS2 wale kwenye game ndio anatembea hivi. Mikono anarusha hivi kama mtu kapewa kadi nyekundu vile. Umeona vile? Umeona pale ndio kapewa kadi pale. Analalamika, umeona? Vile vile yani. Kama PS2. Vile vile PS2. Mbappe kichagua anatembea vile.
Vunga shankupe anatekeleza chukulia poa. Wewe Mwajuma nini?
Umeona hata siku moja.
Unga kwanza tuishi hapo.
Ha?
Unga tuishi.
Sasa unga sasa hivi tutekelezali maskani mwanangu.
Ah. Baridi chewa tu.
Chewa nini ndugu yangu? Kwani samaki yuko mmoja jamani nyewe wauni eh? Kila maskani chewa chewa. Kwani hakuna kibua? Eh, kuna saladini, kuna watasi. Kwani mwataji au basi mtajeni hata kambale basi.
Mbona kama hivyo kicha wangu na chambombea? Fatuma Kizungu Mwajuma nchokonosha ngazi kaja ndo fuko la kwenu. Shamba tarabu.
Haya dada, mimi naenda bombani.
Mdogo wangu, unaendaje hivyo bombani? Unaendaje hujajistiri mbona? Hatujalelewa katika mazingira hayo.
Mambo yamebadilika dada yangu, sio kama zamani au ulivyozoea.
Mambo yamebadilika Mona. Mambo yamebadilika au wewe umebadilika? Hapana Mona, hatujalelewa hivyo. Hata wewe ulipotoka kijijini hatujalelewa hivyo. Hujanikuta hivyo dada yako. Leo hii wazazi wetu wanafufuka, wanakukuta kwenye hali hiyo na mimi kwenye hali hii. Hivi mimi watanichukuliaje Mona mdogo wangu? Na nimekuona tokea jana nilivyorudi, nikajua ni jana tu. Kumbe hata nilivyoondoka nahisi maisha yako ndio ulikuwa unaishi hivi. Mbona sio vizuri Mona mdogo wangu?
Hii ndio hali halisi iliyokuwepo sasa hivi.
Hapana mdogo wangu, ila muda wa swala umefika. Wewe nenda kanichotee maji. Kisha rudi tutamalizana mimi na wewe. Maskini ndugu yangu. Ee Mwenyezi Mungu, msamehe alijua alitendalo.
Kiukweli akili na mwili wangu vinatamani kupata uthibitisho wa jambo fulani.
Mbona unanichanganya? Jambo gani?
Nahisi tulishawahi kuonana mahala.
Bado unaniweka kwenye mafumbo. Ningetamani kujua ni sehemu gani na tulikuwa katika situation gani.
Tulionana kituo kidogo cha polisi cha Msasani. Na wewe ulikuwa askari mpelelezi wa kesi hiyo ya rafiki yangu.
Utakuwa umekosea. Si mimi kabisa. Maana binadamu tupo wawili wawili. Kuna lingine?
Hapana, sina lingine, ilikuwa ni hilo tu.
Basi sawa. Kama jambo lako lilikuwa ni hilo, huu ni usiku. Alafu sisi wengine ni waume za watu. Isije watu wakatuhisi vibaya. Acha mimi niondoke.
Sawa, haina shida, unaweza ukaenda.
Ah, Kamanda. Msira. Ah. Oh, unajua unanishangaza. Oh, mwanangu unajua sikujazoea hivyo ujue wewe.
Mimi niko sawa mwanangu, Fatu sema. Bi mkubwa tu kidogo nyumbani pale ameniletea zesheni. Si unajua bi mkubwa wangu tantalila kibao. Afu sikia. Mimi nimekuita hapa kuna kazi nataka nikupe mwanangu. Afu nimekuchagua wewe kwa sababu mwanangu nakujuaga ile ukipewa dili unanyosha kama rula, una kona kona nyingi.
Wewe mwenyewe si unanielewa? Oa, mimi ukinipamisha. Oa, hivi tu hivi tu tita tita. Oa, mimi hivi nimenyoka.
Sasa sikia. Njoo kwanza. Umo mwanangu.
Oa. Oa mwanangu. Wewe mwenyewe unajua. Mimi sina gashombovu. Afu mimi sicheki na kima kabisa. Oa, mimi ukinipamishe kama kawaida yangu. Na kinda na ponda. Oa, imeisha hiyo.
Ndio maana mimi nimeangalia watoto wote nikaona mwanangu wewe ndio ile respect.
Ah.
Sasa nyosha hii hapo usiniangushe na kutegemea sana mwanangu pale.
Oa, hiyo imeisha.
Au sio?
Imeisha. Ah, mwanangu mkulu. Oa. Sema nini? Ukidondoka maskani, oa njoo na kitu cha sauzi babu mwanangu. Ah. Unaniachaje?
Wewe usiwaze kichangu. Hiyo mizigo mimi nimekubebea mingi sana. Yaani kule yenyewe ile nipo kule nasema kuna mwanangu huko.
Sio.
Nimeificha, nimefikia. Si unajua pale nyumbani bi mkubwa akiona tantalila zinakuwa kibao.
Nakukubali.
Vitu kibao ambavyo hujawahi kuvuta. Mimi nikiingia pale maskani nitakuletea.
Ah, nakubali mwanangu. Oa.
Upingi basi mwanangu.